Uasherati.
Today, most men or most people commit fornication. That is spiritual corona.
Leo hii watu wengi sana wanafanya uasherati. Hiyo ni korona ya kiroho.
Impurity,
Impurity.
Uchafu.
Today, people don't clean their houses. All evil works, that is spiritual corona.
Leo hii watu hawasafishi nyumba zao na matendo yote maovu, hiyo ni korona ya kiroho.
licentiousness,
Inceliciousness.
Ufisadi,
Today, people commit inceliciousness. That is spiritual corona.
hiyo ni korona ya kiroho.
idolatry,
Yes, idolatry.
Ndiyo, ibada ya sanamu.
Today, people commit idolatry. Anything that you make important than God, that is idolatry.
Kitu chochote utakachokifanya ambacho ni zaidi ya Mungu, hiyo ni ibada ya sanamu.
That is spiritual corona.
Hiyo ni korona ya kiroho.
sorcery,
Sorcery.
Uchawi,
That is spiritual corona.
hiyo ni korona ya kiroho.
enmity,
Enmity.
Uadui,
Today, people don't greet each other.
leo hii watu hawasalimiani,
That is spiritual corona.
hiyo ni korona ya kiroho.
strife,
Strife.
Ugomvi,
Today, people fight now and then.
leo hii watu wanapigana sana,
That is spiritual corona.
hiyo ni korona ya kiroho.
jealous,
Jealousy.
Wivu,
Today, people don't greet each other.
leo hii mtu hajaribu kumwambia mwenzake kuwa umependeza,
Someone, he wears clothes, he tells another person that he looks smart. Why don't you go and tell him by yourself?
umevaa vizuri.
That is a spiritual corona.
Hiyo ni korona ya kiroho.
From today, when you put on your clothes, go to the mirror and tell yourself, yes, I look smart.
Kuanzia leo ukivaa nguo zako ukajiona umependeza, nenda kwenye kioo na ukiambia kioo, vizuri, nimependeza.
anger,
Anger.
Hasira.
Once I saw a father who was very angry. He threw everything that was in front of him.
Kuna siku nilimwona baba ambaye alikuwa amekasirika sana na akatupa kila kitu kilichokuwa mbele yake.
Tables, chairs, he threw away.
Viti, meza, vyote akatupa.
That is spiritual corona.
Hiyo ni korona ya kiroho.
selfishness,
Selfishness.
Uchoyo.
Today people don't come, they don't bring food at church when they are told to come with food.
Leo hii watu hawaleti vyakula kanisani wakiambiwa walete vyakula.
Some don't present their food.
Wengine hawatengi vyakula vyao.
Some don't bring nothing at all.
Wengine hawaleti chochote.
That is spiritual corona.
Hiyo ni korona ya kiroho.
Disingenuousness,
Disingenuousness. That is spiritual corona.
Fitina, hiyo ni korona ya kiroho.
party spirit,
Bad spirit.
Faraka,
That is spiritual corona.
hiyo ni korona ya kiroho.
envy.
Envy.
Uzushi.
Today people commit envy. That is the spiritual corona. Today people wash their hands now and then, but not repenting their sins to God.
Leo hii kila mtu anapambana na korona kwa kunawa mikono yake, lakini hakuna anayetubu dhambi zake ili kutakaswa na damu ya Yesu.
Someone thinks of wearing mask, but not wearing the cloth of holy for righteousness.
Mtu anafikiria kuvaa mask, lakini hakuna anayefikiria kuvaa utakatifu na vazi la haki.
Everyone is fighting with corona,
Kila mtu anapambana na korona,
but not fighting with sins.
hakuna anayepambana na dhambi.
Godly people, paganism are all fighting of sins.
Watu wa Mungu, wapagani, wote wanapambana na korona.
Someone to read for me Isaiah 24, chapter 24, verse 19 and 20.
Mtu atusomee Isaya 24 mstari wa 19 na 20.
It says, the earth is utterly broken.
The earth is utterly broken.
Dunia imevunjika, kama dunia kuvunjika imevunjika sana.
The earth is rent asunder.
The earth is rent asunder.
Because of sins.
Dunia kupasuka imepasuka sana kwa sababu ya dhambi.
The earth is violently shaken.
The earth is
Violently shaken.
violently shaken because people are committing sins now and then.
Dunia kutikisika imetikisika sana kwa sababu watu wanatenda dhambi.
The earth struggles like a drunken man.
The earth struggles like a drunken man.
Dunia inalewa, inalewa kama mlevi.
It sways like a hat.
It sways like a heart. If there is anyone who agrees with me that this thing will not come if you commit this the fruit of spirit, stand up and pray.
Kama kuna mtu anakubaliana nami, tusimame tumwombe Mungu aturehemu, tukimbilie msalaba, tuokoe nafsi zetu. Simama tuombe.
The new pastor, Pastor Gabriel, come and pray for us.
Tuombe. Mungu wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya huduma ya leo ambayo umetukumbusha wajibu wetu mbele zako. Ninakuomba endelea kuimarisha nafsi zetu kuelekea wewe na utuponye na korona ya kiroho, ili hatimaye maisha yetu yazidi kufaa mbele zako na kuandaliwa kwa ajili ya ufalme wako. Ninakuomba unapoendelea kutuimarisha kiroho, endelea pia kutukumbuka kimwili. Changamoto hii ambayo ipo bado nakusihi, endelea kutusimamia na kutulinda, na iwapo utaruhusu lolote litokee mbele yetu, basi liwe limetukuta tukiwa tuko tayari. Nakusihi pia kwa namna pekee, endelea kuwabariki vijana hawa wadogo wanaokua, waimarishe katika makuzi yao, wakuze katika hekima yako, ili hatimaye wakawe msaada, waendelee kuwa msaada kwa kanisa, kwa familia na kwa taifa zima. Kristo, kanisa lote tunakabidhi mkononi mwako pamoja na mchungaji na uongozi mzima. Endelea kuwajenga katika tumaini lako, endelea kuwahekimisha katika neema yako, na zaidi ya yote Kristo, nakusihi familia hii ya kiroho ikazidi kukuzwa katika pendo lako, taratibu zako na miongozo yako, ili tustahilishwe na kuchongwa kufaa kwa ajili ya ujio wako Kristo. Neema yako na ushirika wa Roho Mtakatifu na kusihi katufunike kila mmoja wetu, kwa jina lako Yesu tumeomba na kutumaini. Amen.
Yake kwa juhudi zote, tuache nyayo za miguu katika mchanga jangwani, kwa kuifanya kazi yake kwa juhudi zote.